Wa kukaribisha Ramadhani, niliposema mpira kama mpira ni mubahu, sio haramu, nikatoa maelezo mapana. Kuna mtu anasema mashehe wa mjini wajanja wajanja tu. Mwingine anasema shehe, ujue kesho kuna na kuhesabiwa. Kwani we mpira unavyojua ni nini? Jamani, nasisitiza tusomeni. Katika sheria mambo ni mawili tu, hakuna cha tatu. Mambo ni mangapi? Ima itakuwa ibada, ima itakuwa ada. Wanaosoma sheria, ima hicho kitu unachokiulizia au unachofanya kitakuwa ni ibada au kitakuwa ni nini? Ada. Na vitu viwili hivi kila kimoja kina msingi wake kwenye sheria. Ibada ina asili yake na ada kwa maana kitu tu kina asili yake. Jamani, naeleweka? Narudia rudia, mtusaidie, udaruweshi na nguvu zimeshika hatamu. Kitu kinachoitwa ibada asili yake ni haramu, na ada asili yake ni halali katika sheria. Ibada asili yake ni haramu. Ili ithibitike kuwa ni ibada, upatikane ushahidi wa kuithibitisha kweli ni nini hiyo. Jamani, naeleweka? Kama hakuna ushahidi wa kuthibitisha kuwa hiyo ni ibada, ni haramu. Ibada zote asili yake ni haramu mpaka upatikane ushahidi wa kuthibitisha kwamba hiyo ni nini? Ibada. Kwa mfano, tumetoka kuswali ya dhuhuri. Ibada sio ibada? Shehe anapotwambia jamani tuswalini ya dhuhuri ibada, sisi tunatakiwa tuthibitishe kweli hii adhuhuri ibada imo kwenye dini. Tuione aya ama hadithi ama ituthibitishie. Na ndiyo maana katika sheria kuna kona tatu tunaita triangle katika sheria, ndizo zinazotengeneza kitu kinachoitwa sheria. Ad-dalilu, al-qaida, al-aslu. Al-adilla, al-qawaidu, al-usulu. Kwa hiyo sheria tunakwenda kuitafuta katika kona tatu. Jamani, naeleweka? Ima tupate dalili, ima tupate kanuni ya sheria. Kanuni ya nini? Na ima tupate nini? Msingi wa sheria. Al-adilla, al-qawaid, al-usulu. Kona tatu katika sheria. Hivi ndio vitu vinatengeneza sheria. Sasa anapotuambia mtu adhuhuri ni ibada, ni lazima tupate nini? Ushahidi wa kuthibitisha kweli swala ya adhuhuri ni ibada. Asije akatuswalisha swala si tunaamini ibada, kumbe mazoezi tu. Naeleweka? Lakini upande wa pili ni ada, ni vitu. Vitu asili yake vyote ni halali. Ndio unaenda kuona mpira, unaenda kuiona tai hapo, unaenda kuziona chipsi hapo, au chipsi ibada, miogo ya kukaanga, sababu yote inaingia katika vitu. Unaenda kuiona moving camera, unaenda kuiona simu, miwani, kiatu cha kufuta. Maana wengi wanamshangaa, shehe naye anavaa kiatu cha kufuta, astaghfirullah, uzungu. Shehe, vitu. Abdul Shakur, mkoba huo ibada, kitu. Vitu vyote katika sheria. Feni mmeziona eh? Umeme, sio kusema wakati wa mtume kuwepo bita eh. Vitu katika sheria, vitu vyote jawazun wa halalun, vitu vyote illa ma naha anhu shar'u. Kwa hiyo kuna upande wa ibada na upande wa nini? Wa ada.
Kwenye ibada ushahidi wa kuthibitisha, kwenye ada, kwenye vitu ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza. Atuulizi ushahidi wa kuruhusu nini? Kamera, kwa sababu sio ibada. Hiki ni nini? Tunauliza ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza. Jamani, naeleweka? Kwenye vitu tunatafuta ushahidi wa kukataza, kwenye ibada tunatafuta ushahidi wa kuthibitisha. Umeona tofauti? Na ndiyo maana wanasheria wakasema kwenye mlango wa vitu, adamu dalili nahyi dalilul jawaz. Mmenielewa eh? Uchawi tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza. Tunauona katika Qur'ani, katika hadithi, uchawi umekatazwa. Ndio tunasema uchawi nini? Baiskeli, gari, boti, ibada, vitu. Tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Nyinyi mnanielewa? Tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Kwa sababu vitu katika sheria, vitu vyote asili yake ni halali. Vitu kikisha kuwa kitu, mtu anapokuambia haifai, lete ushahidi wa kufanyaje? Ndiyo maana nyama unaruhusiwa kula utakavyo, vinginevyo mtu alete ushahidi ya kukaanga, ya kuchoma, ya kubanika, rosti kwa mafuta, unavyotaka, kwa sababu hii inaingia katika mlango wa nini? Na vitu vyote ni halali, ila manaha anhu shar'u, isipokuwa ni kile tu sheria imefanya nini? Nyinyi mmenielewa? Acheni udarueshi na kutumia nguvu hii dini. Mpira ibada kitu. Mshaelewa sasa eh? Mpira ni ibada au ni kitu? Tunatakiwa ushahidi wa kufanya nini? Alete aya au hadithi iliyokataza mpira. Si mshaelewa? Unafikiri sheria ngumu? We toa makorokoro kichwani, kaa soma. Isipokuwa tukasema haramu, ukisikia haramu ziko mbili, kuna haramu A na haramu B. Kuna haramu inaitwa haramu lidhatihi itself, yenyewe ni haramu. Kwa mfano, kumuingilia dada yako, unasema mtulaki eh? Kuiba, Mungu kakataza wizi wenyewe, lakini mpira kiasili yake ni halali. Utakuwa haramu kama kuna vitu mutavitia vya hovyo na hamuwezi kuvitoa, itakuwa haramu B, nayo inaitwa haramu lighairihi. Jina lingine inaitwa haramun bisababin, ni haramu kwa sababu, kama dufu. Dufu ni ibada, ni kitu. Maana kuna watu wanafikiri dufu ibada ujue, kwa sababu linapigwa madrasani. Dufu ni kitu tu. Kwa hiyo vitu vyote asili yake ni, mlipoamua kufanya vitu vya hovyo kwenye dufu, tutasema dufu lenu hilo nini? Na linakuwa haramu bi, haramu lighairihi, kwa sababu ya vitu hivi. Ondoeni hivi vitu vyenu hivi. Nyinyi mnanielewa eh?